Fitness.
Bondia mbaya kwa sababu wengi washazoea mabondia wakija kwetu wanasema huyu sijui kiazi, wanashawapa majina, kuna kiazi sijui kuna miogo kuna nini, lakini mimi niambia kwamba sijawahi kukutana na bondia wa aina hiyo. Mapambano yangu yote yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo wajitahidi sana tarehe 30 waje washuhudie kazi kama kazi nyingine.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia napenda kushukuru support zote ambazo zimenisupport kuelekea kwenye hii fight, ikiwa mzee wangu Zumba, meneja wangu Naidi, timu nzima Duma Pro na mdhamini wangu mkubwa Dick Sound ambao wameweza kuhakikisha kuwa najiandaa vizuri kuelekea kwenye hii fight. Maandalizi yako vizuri, shauku ni kubwa, hamu ni kubwa ya kufanya kile ambacho natamani kukifanya. Kwa hiyo nachopenda kuambia Tanzania wajumuike ndani ya siku hiyo ya Alhamisi tarehe 30. Nadhani nitafanya makubwa na nitawaziba baadhi midomo ya ambao pia wanapenda kuongea. Alikopo juu waga hataki kushuka chini, anahakikisha apande juu zaidi. Kwa hiyo nimejiandaa nikiwa na hamu ya kupanda juu zaidi na kufika pale ambapo napatamani kufika kwa kipindi chote na kipindi chote ambacho nilikuwa nawaza kufika pale ambapo napatamani. Kwa hiyo napenda tu kuambia Tanzania wajumuike siku hiyo. Nadhani siku si nyingi, ni kesho kutwa. Kwa hiyo wataona ambayo nimekuja nayo ni kitu gani ambacho nimekuja nacho. Ni bondia mzuri kati ya wapinzani ambao nimekutana nao, naye nadhani pia naweza uweza akanishawishi nimweke kwenye listi yangu. Nimemwangalia, baadhi ya wachambuzi wamemwangalia kwa upande wao, nimemwangalia. Kwa hiyo na imani atakuwa amekuja na kitu kizuri, tuje tuonyeshe mchezo mzuri, lakini kwa anahakikisha kwa nitampiga, awe anacheza ngumi awe anapigana, kwa mazingira yoyote yale ambayo atakuja nayo, basi nitahakikisha nitampiga na nitamlaza.
Chini ya uangalizi wangu wa Mafia Boxing Promotion. Mpaka sasa amenandaa vizuri, usimamizi ni mzuri. Kwa hiyo naamini siku ya Alhamisi nitakwenda kufanya makubwa zaidi, kwa sababu mkanda hata naopigania ni mkanda ambao haujawahi kuja Tanzania, ni kwa mara ya kwanza ndio tumesubutu Mafia Boxing, na vile vile pia mimi kama Ibrahim Mafia nimesubutu kwenda kupigania mkanda huo. Mpinzani nimemfuatilia, mpinzani ni mzuri, sio akubeza, kwa sababu yeye mwenyewe ametoka kwao pia. Naamini amekuja kupambana ili kuja kushinda. Kwa hiyo siwezi kubeza kuwa mpinzani wangu ni mbovu, sijui nitampiga nitakavyotaka. Hapana, mpinzani ni mzuri, naamini nimejipanga ili kwenda kuonyesha mchezo mzuri, lakini yote ni kuhakikisha kuwa mkanda unabaki Tanzania. Mimi nimejiandaa kushinda, ndo nilichojiandaa. Maandalizi nimefanya vizuri, bondia wangu nimemfuatilia. Kwa hiyo nimejiandaa kuja kushinda katika hili pambano, haijalishi nitashindaje.
Kwa majina naitwa Kalolo Amiri, bondia kutoka Mafia Boxing Promotion. Nimejiandaa vizuri kuelekea fight yangu ya tarehe 30. Niko vizuri kabisa. Pambano langu la raundi 10 ni napambania mkanda wa PST. Kwa hiyo cha kuambia tu mashabiki waniamini kama wanavyoniamini siku zote. Hapo ushindi, yani tuangwana mtu mpaka ngome kwa sababu nikiandaa hivi. Yaani mwana mtu ndiye akichanganya safari na wala bahati. Yaani tu mpaka ngome. Bora kufa kuliko unyonge. Nyuma mbali mbele mbali, hamna mtoto mdogo kununua mandazi, sote watu wazima. Una akili timamu, una akili timamu, njoo tufanye kazi. Niko fiti, nimesimamia mazoezi vizuri na makocha yangu. Sofi yuwe yuko fiti kiasi gani? Mimi nimefanya mazoezi ya kutosha na najiamini kwa kila hali. Atakapokuja mimi ndo nitakapopokea na nitaishi naye tu vizuri tu. Nitamchambua kila sehemu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.